Haya ni mambo ambayo huwezi kuyajua kumuhusu Lissu. Leo nikupe mambo ambayo unatakiwa uyafahamu kumuhusu Lissu katika maisha yake ya mwanzoni. Hii inaweza ikawa historia fupi ya haya mambo kumuhusu Tundu Antipas Lissu ambaye amezaliwa tarehe 20 Januari 1968. Unaambiwa Lissu la kwanza alisoma shule ya msingi Mahambe, Singida. Katika miaka yake yote 7 shuleni hapo, Lissu hakukubali hata mara moja kuamka alfajiri saa 11 kuwahi namba, daima aligomea kulima mashamba ya walimu. 2. Lissu aliweza kugoma pia kuwachotea maji na kazi za namna hiyo, kwani kwake aliona haziko sahihi. Hii ilipelekea awe anatandikwa bakora mara kwa mara. 3. Shuleni hapo bakora na mwili wa Lissu vilikuwa ni kama uji na mgonjwa. Hata hivyo, kilichomsaidia ni akili yake. He was very very brilliant na alikuwa ni mwanafunzi hodari sana. 4. Lissu alifaulu mtihani wa darasa la 7 na kwenda shule ya sekondari Elboro Arusha. Shuleni hapo yeye ndiye aliyekuwa mwanafunzi mdogo kuliko wote. Yes. 5. Lissu alifaulu vizuri na kuingia kidato cha 5 shule ya sekondari ya Garanusi Tanga. Akiwa Garanusi akapewa uwenyekiti wa kamati ya taaluma. Hata hivyo akarofishana vibaya mno na mwalimu wa taaluma hiyo na kuvuliwa cheo hicho. 6. Lissu mwaka 1989 akaenda Mafinga JKT kisha Itende JKT kwa mwaka mmoja. Wakati huo vuguvugu la vyama vingi vilikuwa limepamba moto nchini, huku CCM ikiwa haitaki kabisa kusikia mambo ya vyama vingi. Katiba CCM ilikuwa ina utambua mkoa wa majeshi, hivyo ilituma viongozi wake kutembelea kambi zote na kuelezea msimamo wa CCM kutotaka kusikia takataka inayoitwa vyama vingi. RPC Omar Mahita Rukwa na Kanali Andrew Shija wakitokea mkoa huo wa majeshi wakapangiwa kwenda Itende JKT kuelezea servicemen msimamo wa chama. Walipofika wakaitisha mkutano mkubwa na ukumbi ukawa umefurika. Katika mkutano huo Mahita na Shija wakaeleza kwamba sisi haya mambo ya vyama vingi hayatuhusu, haya ni mambo ya wazungu huko Ulaya Mashariki, hivyo tusishabikie. Kitu ambacho viongozi hao wakijua ni kwamba miongoni mwa servicemen hao alikuwepo Lissu. Basi Lissu wenzake walimzuia kwa sababu walimjua ana utukutu fulani hivi katika kuuliza maswali, lakini yeye akasemaje? Muda wa maswali ulipofika, huku wengi wakiamini hakuna atakayekuwa ubavu wa kuuliza maswali hayo mbele ya makamanda, bila kuogopa na kwa ujasiri hali ya juu ambao hakuwahi kuonekana hapo Itende JKT, akanyosha mkono serviceman wenzake waliokuwa wakijua misimamo yake isiyoyumba walijitahidi kumshusha mkono bila mafanikio, huku akitumia lugha kali bila kumung'unya maneno kama kawaida yake. Lissu aliwauliza viongozi hao, je, mjinga ni baba wa taifa aliyesema mageuzi ya vyama vingi yanatuhusu au ni nyie mnaosema hayatuhusu? RPC Mahita kwa wajihi ni mweupe sana, lakini kwa swali hilo hakika alikoza. Ghafla bin vu maafande wakamkimbilia Lissu kutaka kumkwida kwa kosa la kutukana meza kuu. Bahati nzuri Kanali Shija akawa na busara na akawazuia, huyo kijana Lissu yupo sahihi, kwani hicho ndicho alichosema baba wa taifa. Huo ndio ukawa mwisho wa mkutano huo. Na lingine la mwisho, Lissu alipomaliza masomo yake mwaka 1997 alirejea na kufanya kazi ya sheria Arusha. Baadaye akaoa na kuhama Dar es Salaam, akawa mmoja wa wanasheria wa chama cha wanasheria wa mazingira LEAT pamoja na Dr. Rugemeleza Nshala na Alex Shauri. Leo tuishi hapa. Hayo ndio mambo ambayo ulikuwa huyajui kumuhusu Lissu.